Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, tunapatikana wilaya Tarime, mkoa wa Mara. Mwongozaji wa kipindi chako naitwa Francis Cleophas. Leo tuna mgeni hapa studio anaitwa Veronica aka Vee Money. Ni mwanamke ambaye anathubutu kufanya shughuli mbalimbali. Atatueleza anashughulika na nini na jinsi gani ambavyo ameweza kufanikiwa katika swala zima la kujikita kwenye uchumi wake. Karibu sana Mrs. Kwa jina lako na ueleze jinsi unavyojishughulisha. Karibu sana.
Asante Cleophas, kwa majina naitwa Veronica Mwita Bilali aka Vee Money Decorations au Vima Pochopocho. Nimefurahi kufika hapa na niwape tu pongezi kwa kazi nzuri, na naamini tutafikia jamii kubwa kwa ujumla wake kwa ajili ya kuelimisha na kuwatia pia moyo wale ambao wanaonekana kukata tamaa.
Mtu anavyosikia Vee Money anaweza akajua ni nani?
Vee Money ni mwanamke fulani ambaye kwanza hajawahi kukata tamaa, alafu ni mpambanaji ambaye hachagui kazi, ni mwanamke ambaye anaweza kujisimamia kwenye kazi zake, kwenye malengo yake, na ni mwanamke ambaye nitasema ni nusu ya mwanamume. Yeah.
Kwa nini unasema ni nusu ya mwanaume?
Ni kwa sababu kutokana na changamoto nilizowahi kupitia, wakati mwingine biashara zinafeli, wakati mwingine unaona kabisa umefika mwisho, lakini sijawahi kukata tamaa. Ninasomesha watoto wangu wawili kwenye shule nzuri, ninalipa kodi zangu vizuri, na nina miradi yangu mingi tu ya kutosha naweza kuisimamia na biashara zinaenda vizuri kabisa.
Tungependa kabla ya kuzungumzia changamoto ambazo umeweza kukutana nazo katika swala zima la maisha yako, tujue unajishughulisha na nini, unafanya nini, na mtu anayetazama Cleo24 TV ajue Vee Money ni mtu wa namna gani, na ukipatikana unapatikana wapi, na ni shughuli zipi ambazo unajishughulisha wewe kama mwanamke.
Mimi nimesoma sheria, kwa profession yangu ni law, japo sijawa wakili, ni legal officer. Ofisi yangu ipo opposite na MT, barabara ya Sirari. Lakini vile vile mimi ni mpambaji maarufu sana. Nipo Tarime na ni mpishi hodari sana. Nina hoteli yangu pale Mroni Garden Hotel, tunatoa huduma ya chakula cha asili, cha kisasa, ni vyakula vyote. Na 90% ya lile jiko naliendesha mimi, kwa maana ya kuingia jikoni mwenyewe ili wateja wangu wapate kile kitu ambacho mimi napenda wakipate. Lakini vile vile ni mjasiriamali mdogo mdogo, nina duka langu liko pia jirani mkabala na MT. Ninauza mapambo ya ndani, mapazia, mablanketi, maperfume, hivyo yani.
Ni shughuli nyingi ambazo umeweza kuzizungumzia. Mfano tukiweza kutaja kwamba kati ya shughuli zote hizo ni ipi ambayo unaipa kipaumbele au ambayo inakuweka mjini zaidi?
Mapambo.
Okay. Na sasa tuzungumzie juu ya mapambo, unapamba mapambo ya aina gani na shughuli zipi, na ni hapa hapa Tanzania tu, hata nje ya Tanzania umekuwa ukipata shughuli hizi? Hebu tueleze.
Ya, nimekuwa nikipamba huu mwaka wa 4.
Okay.
Ya, na kazi zangu nyingi nategemea Kenya. Natoka sana, na kwa hapa katikati kuna kipindi nilisimama kidogo kutokana na changamoto mbili tatu, lakini kama umefuatilia peji yangu nimeleta vitu vipya. Nilitaka nitulie kwa muda, nisikilizie wadau wanasemaje, alafu naibuka. Ya, na ndo kitu nachotaka kukifanya wiki hii. Nina kazi 2 na nimejipanga vizuri sana, yani kitofauti ambavyo haijawahi kutokea Tarime.
Na umeweza kutaja peji yako labda ni ipi ya Instagram, Facebook, Twitter, na pia wapenzi watazamaji wa Cleo24 TV wangependa kujua hiyo peji yako, ili kama ni kukutembelea kwa ajili ya kuomba kazi au kukupa kazi, hebu watajie hiyo peji yako.
Peji yangu ya Instagram natumia Vee Money Decoration TZ, au unaweza ukaandika Bilal Veron ikakuletea hiyo Vee Money Decoration ukanifollow. Facebook natumia jina la Bilal Veroni.
Ya, na pia kwa ambao wana namba zangu za simu, status zangu napenda kuweka kazi zangu sana.
Na pia hapo awali kipindi tunaanza hiki kipindi chetu umeweza kuzungumza kwamba katika utendaji kazi huwa hakukosi changamoto. Tungependa kujua ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukikutana nazo katika utendaji kazi wako. Na tunajua pia umesema wewe ni nusu ya mwanaume na tunaona wewe ni mwanamke, ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo?
Asilimia kubwa kama kwenye kazi za mapambo, wakati mwingine unadhulumiwa hela, umemaliza kazi, mtu anatafuta kwa sababu kadogo tu, anakudhulumu hela yako. Ya, wakati mwingine pia kuna changamoto za wafanyakazi, umeajiri vijana, wanakuibia vifaa. Kwa hiyo ni mambo kama hayo. Wakati mwingine mtaji pia unashuka, kwa hiyo huwezi kukata tamaa. Unapambana huku na huku, unajazilishia hapo ambapo palikuwa pamekwama.
Na tumesikia ni shughuli mbalimbali ambazo unafanya. Pia swala la ajira likoje kwa vijana? Ni vijana wangapi mpaka sasa hivi ambao wananufaika kutokana na shughuli ambazo unazifanya wewe kama Vee Money?
Kiukweli mimi nina vijana ambao wako permanent, japo sio permanent kivile, ila ambao muda wote wapo kazini, wako 10. Lakini kama kwenye kazi za mapambo zikitokea, waga nachukua vijana kutokana na kazi iliyopo, kama ni kubwa nachukua vijana hata zaidi ya 10. Kwa vijana naofanya nao kazi ni wengi, na kuna kwenye catering pia kuna hao wa catering wanajitegemea pia ni wengi. Kwa swala la ajira ni kubwa.
Na tunavyojua kwa wilaya Tarime kuna swala zima la mfumo dume, wakiamini kwamba mwanamke hawezi. Lakini wewe uko Tarime na pia kama sitosahau nadhani na wewe pia ni Mkuria, lakini umedhubutu na ni mwanamke. Lakini kumekuwepo na swala zima la mfumo dume wakiamini kwamba mwanamke mpaka awezeshwe, lakini wewe umeweza bila kuwezeshwa. Unawaambia nini wanawake ambao mpaka sasa hivi wanaendelea na swala zima la utegemezi kuhusu swala zima la kuchangamkia fursa, swala zima la fursa na uchumi? Na pia tukiangalia wilaya Tarime tumejaliwa, tuna msimu mitatu ya mvua ambapo mwanamke anaweza akadhubutu akawa hata na bustani, akauza matunda, akauza labda mboga mboga, lakini kuondokana na swala zima la utegemezi, unawaambia nini wanawake?
Kama hawezi kufanya biashara, kuna kilimo cha nyumbani. Unaweza kununua vifuko vyako vile au dumu ukakata ukapanda mboga mboga, mchicha, girigiriani, na at the end of the day atauza, atapata mia yake, shingapi yake. Lakini kwa wale ambao mwanaume anaweza kukuruhusu ukatoka kutafuta, unaweza ukajikita kwenye kilimo, unaweza ukaanza pia hata biashara ya matunda matunda. Ukienda Rebu pale ukanunua matunda yako ya 5,000, unaweza kuyauza ukapata faida ya 7,000. Kwa mfano hotelini kwangu mimi nasaga juisi. Matunda nikichukua ya 3,000 au 4,000 natoa juisi ya 15,000. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siamini kabisa kwamba wanawake hawawezi. Lakini pia anatakiwa mwanamke utafute namna ya kumshawishi mwanaume sasa akuruhusu uingie kwenye biashara. Kwa sababu ikitokea leo au kesho mwanaume hayupo, watakaoteseka ni watoto, kwa sababu hukuzoea kujitafutia. Ya.
Na tunavyokujua we Vee Money, sio kwamba umetoka moja kwa moja umekuwa Vee Money. Labda tungependa kupata historia yako kidogo.
Mimi baada ya kumaliza chuo nikafanya internship Kenya, baadaye nikawa nimeenda nyumbani Mwanza. Nikatafuta ajira muda mrefu sana, natafuta kazi sipati. Kwa hiyo nilichokifanya nikabuni biashara ya matunda. Nikatafuta mtaji sasa. Nikapata 100,000. Nikaanza kuja Sirari na kusanya maparachichi kwenye miti, napeleka Mwanza. Nikipeleka yale yaliyoiva, nasaga juice, natembeza. Kwa hiyo ukienda National pale Nyakato, kuna watu wengi sana wananifahamu. Kwa hiyo nilikuwa sioni aibu. Kwa hiyo nitatembeza juisi, nitauza parachichi zangu. At the end of the day nikaja nikapata mtaji, nikafungua frame yangu ya nguo za mitumba. Nilivyofungua nguo za mitumba, nikamuomba mama aje kunisaidia. Nikatafuta kazi kwenye kampuni. Niambiwa kwamba kuna ajira sehemu. Mimi nikajua ni ajira ya ofisini. Kwa hiyo nilivyoenda pale nikakuta kazi ni ya kutembeza mafuta bwana. Nikaona siwezi kuchagua kazi. Nikaanza kuwa natembeza mafuta, wakati mwingine hauuzi, lakini nikawa naishi kwa malengo. Nikafanya kwa muda, Nikapeleleza nikajua baba mafuta anachukua wapi, anafanyeje. Kwa hiyo baada ya miezi miwili nikawa nimeacha ile kazi. Nikawa na kamtaji kangu kadogo, naingia Liberty nanunua mafuta na nini. Kwa hiyo nikawa natembeza zile bidhaa zangu. Wakati naendelea na hiyo biashara ndo nikawa nimepata ajira sasa jengo la CCM kwa wakili mmoja anaitwa Kweka. Wakili wa kwanza kuniajiri. Ndio tumeendelea. Baadaye wakili Happiness akawa ameniomba nije kufanya kazi Tarime. Nikaenda naye, nimefanya naye takriban miaka 6. Baadaye nikaona nijiajiri, nikafungua kampuni yangu ya Ukoti Broker. Kwa hiyo nikawa nafanya ubroker wa kawaida na nini na kazi zangu za kisheria ndogo ndogo napiga. Ya, wakati naendelea na hizo kazi nikapata wazo kwamba kwa nini nisifanye deco? Kwa sababu mimi tangia nakuwa, hata ukiangalia ukifuatilia posti zangu za nyuma miaka kama 10 iliyopita, ni mtu napenda deco, napenda udesigning na najipenda sana mwenyewe. So nikawekeza mtaji wangu kwenye decoration. Nikaenda deco. Nikienda Kenya nachukua mpishi kama nimepata na ya kupika. Kwa wale watu niliokuwa naenda nao kule, wakawa wakienda wakati mwingine wanaiba vitu, wanafanyaje, lawama zinakuja kwangu. So nikapata wazo, kwa sababu pia naweza kupika na vijana wapo, kwa nini nisinunue vifaa na mimi nikaanza kupika? Kwa hiyo nikanunua vifaa, nikaanza na mimi kupika. Hiyo ni mwaka jana mwezi wa 3 ya. So imeenda mpaka sasa nimekuwa vizuri, nimesimama, ninaweza kupika chakula cha watu 2000, 3000. Kwa hiyo niko stable kabisa.
Mtazamaji wa Cleo24 TV, tunaelekea mwisho wa mahojiano. Leo tumeweza kupata mgeni anaitwa Vee Money Decoration. Ni mwanamke ambaye anadhubutu, tumeona kama champion au role model ambaye tunaweza tukamwita hapa studio aweze kueleza ni jinsi gani mwanamke anaweza akafanya kazi kuondoka na swala zima la utegemezi, kwa sababu wilaya Tarime mara nyingi wanajua kwamba kuna mfumo dume, lakini mwanamke anapoweza anaweza bila kuwezeshwa. Mwisho labda watazamaji wa Cleo24 TV kama wakiwa wana kazi wanaweza wakakupata kwa vipi? Hebu watajie namba zako za simu.
0764 44 21 24.
Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, leo tulikuwa na Veronica au Vee Money Decoration katika studio za Cleo24 TV. Kama unapenda kupata fursa hii ya kufanya mahojiano mbalimbali, kutaka kutangaza biashara yako, usisite kututafuta. Sisi hapa tunapatikana wilaya Tarime, mkoa wa Mara, 0766 42 49 28. Bila kusahau nyuma ya kamera yupo Gitano Moleme. Asante sana.